Mimi sijazungumziaga aliyenitangulia vibaya. Hakuna aliyenitangulia ambaye nishaga muongelea vibaya. Kwa hiyo siwezi nikatafuta kiki kwa yule aliyenitangulia. Na kama wenyewe ndo wameona mimi nafanya kitu kwa kutafuta kiki kwao, ina maana wenyewe ndo wanatafuta kiki kwangu kwa mimi ambaye nakuja. Yani kwa sababu kazi za back to back zilileta mazoea na watu ambao waweze wakazoea mtu walitaka wazoee mtu kwa kupitia kazi zako. Kwa maana nilikuja kuona nisipofanya mimi wengine hawatofanya. Na ndio maana nimeona nibadili mfumo, nikikaa kimya na wenyewe watakaa kimya. Kwa hiyo ina maana kwamba hawataweza bila mimi kufanya.
Hii ni Benety Media. Tuko Beneti na wewe leo na kesho.
Yes, bwana, mambo vipi ndugu mpenzi mtazamaji kutoka Benety Media, mtangazaji wako siku ya leo niite Jeffrey GK, nyuma ya kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Director Bona. Kama ni the first time hakikisha umesubscribe, like na kucomment. Leo kwa mara nyingine tena kwenye screen yako ya Benety Media niko na moja kati ya macomedian ambao wanafanya poa kwenye game ambaye ni Gatuso Anyanga. Leo tuna mengi ya kujua kutoka kwa bwana Gatuso Anyanga na mengi sana ya kutueleza. Ungana nami ili upate burudani zaidi. Kaka, inakuwaje?
Mimi niko poa.
Mbako poa?
Namshukuru.
Bwana, upoaji ni mwingi sana kwa Gatuso Anyanga na ni kitu ambacho hatujakizoea kutoka kwako.
Mimi bado naugua na nina magonjwa ya homa ambayo imenileta mafua sana mapuani. Kwa hiyo bado niko mgonjwa kabisa.
Bado unaumwa? Yaani ni homa tu?
Homa, kikohozi inasumbua sana na mafua pia yanasumbua. Kuna muda kichwa inauma kwa sababu ya kukohoa kohoa sana na mwili kunaingia moto na huku mimi nikiwa nasikia baridi, kwa hiyo mimi naumwa.
Vipi, unatumia dawa?
Natumia dawa, naingia kwenye mfuke pamoja na dawa hizo za vikohozi za kizungu zinasaidia at least, kwa sababu jana nilikuwa vibaya sana, lakini hivi nimeshukuru Mungu kuona asubuhi ya leo.
Umeshukuru Mungu kuona asubuhi ya leo. Asante sana kwa kumshukuru Mungu. Naenda kwenye upande wa akaunti zako zote ikiwemo Facebook, Instagram pamoja na YouTube channel. Upande wa YouTube channel upoaji ni mwingi sana, lakini Facebook bado uchangamfu unaendelea. Labda hii inatokana na nini kwa upande wa Gatuso Anyanga?
Kwa upande wa YouTube ukimya upo kwa sababu ya maandalizi ambayo nayaandaa. Kuna kazi niko naziandaa nije kuzifanya kwa wingi, kwa sababu siwezi nikakurupuka kufanya tena kazi zile za back to back. Inabidi niwe naandaa kazi, nikitoa kazi mara moja na iwe project ambayo itafanya vizuri kwa muda wote. Ndiyo.
Labda umejifunza kitu gani baada ya kufanya project ambazo ni back to back kwa muda fulani, alafu unataka tena uachane na ile back to back? Kitu gani ambacho kimekusababisha uachane na ile style ya back to back na uanze style ambayo utakuwa unafanya kazi mara moja kwa msimu au kila muhula utakuwa unafanya kazi mbili au kazi moja? Kwa nini iwe hivi?
Yani kwa sababu kazi za back to back zilileta mazoea na watu ambao waweze wakazoea mtu walitaka wazoee mtu kwa kupitia kazi zako. Kwa maana nilikuja kuona nisipofanya mimi wengine hawatofanya. Na ndio maana nimeona nibadili mfumo, nikikaa kimya na wenyewe watakaa kimya. Kwa hiyo ina maana kwamba hawataweza bila mimi kufanya. Kwa hiyo ndio maana nimesitisha kwanza mfumo wa back to back. Maana hapa movies zilikuwa zimeshakuwa nyingi hapa nyumbani kwetu. Nikaona huenda licha ya movie kuwa nyingi ni kwa sababu mimi nacheza nyingi, acha kwanza mimi niache. Nilivyoacha na wenyewe wakaacha.
Kwa kama wanakuvizia.
Kwa hiyo wananivizia mimi na mimi huwa siviziki. Hauwezi ukaweza kunivizia mimi kwa sababu mimi natumia akili, ubunifu wa kina kwa kumshawishi shabiki afuatilie kazi zangu.
Unatumia akili ya AI.
Mimi huwa siviziki, hapana.
Au vizii.
Yaani huwa siviziki, huwa siwindwi.
Au windwi yani.
Yaani ukiniwinda mimi huwa siwindiki.
Kwa ni wakina nani hao ambao walikuwa wanasubiri wewe utoe afu na wenyewe watoe kama vile na wewe?
Mimi siwezi nikawajua, lakini nikiongea hivi kwa wanajisikia na wanajijua.
Ukiongea hivi wanajisikia na wanajijua.
Yaani nikiongea tu hivi wanajisikia na wanajijua kwa sisi au tumesema. Kwa hiyo haina haja sana kuwataja majina na kuwajua mimi. Sitaki kuwajua kwa sababu siwajui. Lakini nimesema hivyo na wameshanisikia na wamenielewa nilitaka kumaanisha nini.
Kauli ambayo ilitoka kwa legend ambaye alitangulia kabla yako ambaye ni Kaluta Zezeta alizungumza kwamba wewe unazungumza kwa ajili ya kutafuta kiki kwa wale ambao walitangulia kabla yako. Wewe maneno kama hayo umeyachukuliaje na unayapokeaje?
Mimi sijazungumziaga aliyenitangulia vibaya.
Hakuna aliyenitangulia ambaye nishaga muongelea vibaya. Kwa hiyo siwezi nikatafuta kiki kwa yule aliyenitangulia. Na kama wenyewe ndo wameona mimi nafanya kitu kwa kutafuta kiki kwao, ina maana wenyewe ndo wanatafuta kiki kwangu kwa mimi ambaye nakuja. Kwa hiyo kwa sababu wakiona kila ambacho nitakifanya mimi ni utoto, natumaini wenyewe wakubwa waje wanishaurie mimi. Maana hichi ambacho nimekifanya ni utoto, wenyewe ndo wakubwa waje wanishaurie. Wakiniacha kunishauria kwa ule utoto ambao niliufanya, wakaendelea kusema kuwa ni kiki, basi ndo nitaona wenyewe ndo wanachukua ule utoto wangu na kuukuza, kwenda kulinganisha matukio zao na za kwangu.
Una ujumbe gani wa kumrudishia Bwana Kaluta Zezeta baada ya ile ambalo alizungumza siku za nyuma tu hapo?
Ya, napendaga kazi zake sana.
Unazipenda kazi zake? Unazikubali?
Nazikubali sana, pia Mungu amzidishie na moja kati ya kazi zake ampatie mafanikio makubwa. Yeah.
Okay, tuachane na upande wa YouTube channel, turudi upande wa Facebook ambayo ni account yako special ambao unaitumia kwa ajili ya promotion ya kazi zako, kwa ajili ya promotion za kazi za watu wengine, kwa ajili ya maudhui mazuri ya kuwafurahisha na kuwachekesha watazamaji wako. Moja kati ya clip ambayo nimeiona pale unaomba unasema kwamba watazamaji wangu ningeomba mnisamee kwa ukimya ambao nipo nao kwenye YouTube channel, kama vile unanungunika hivi. Una ujumbe upi sasa kuwapa? Maana unaonekana kuna maneno ambayo uliyameza, ulishindwa kuyasema yote. Ningesema ile maneno ambayo yalikuwa ni ya akiba kwa ajili ya kuwapa watazamaji wako, uwape muda huu hapa.
Ya, niliposti vile kwa sababu ya kuona niko muda sana sipatie watazamaji burudani YouTube. Na natumaini burudani ya YouTube ndio wao wanaenjoy sana na mimi kuliko hizi burudani za video clip. Na ile video clip nafanya kwa sababu ya kuona kuwa siwezi nikakaa bila kufanya video clip kwa sababu ni vitu ambavyo navizoea. Lakini kwenye upande wa YouTube hivi soon tu hapa nimefungua channel. Nimefungua channel mpya ambayo nitaifanya kuwa academic ya ile channel yangu. Itakuwa namba 2 ya ile channel yangu. Ila ile channel naita Mark Film. Ni channel ambayo inatumika watoto tu. Kwa hiyo channel hiyo itahusika kwa mifumo ya kufundisha watoto. Kwa hiyo mimi nimetoa nafasi hii hapa nyumbani kwetu, ambaye na mtoto wake ambaye anamuona kuwa huyu akija kwenye hili group la watoto anaweza akawa na kipaji cha uigizaji, anakaribishwa kwangu mimi. Anitafute tuongee, group la watoto lipo na akaunti yao ipo na tayari wameshacheza movie ya kwanza. Kwa sababu hapo na mimi natumaini hakuna lolote ambalo litafeli. Na hivi soon kuna movie nitacheza na watoto. Kuna movie ambayo nitacheza na watoto hapa hivi karibu. Kwa hiyo akaunti yangu, kuhusiana na akaunti yangu waniipe subira kwanza, lakini sio kwamba eti sitocheza movie. Movie nitaendelea kucheza kwenye akaunti ya watoto, naendelea kwanza kukuza vipaji vya watoto. Ili nikirudi hivi inipe njia mimi kuja kufanya vitu ambavyo vitakuwa na ufasaha na uhalisia wa kijamii nyumbani kwetu hapa.
Okay, nirudie kama ulivyosema, umeita academic account yako.
Ndiyo.
Hivi labda hii inaweza kuwa inamaanisha kitu gani? Mwana sanaa kama wewe ukawa na account nyingine ambayo unaita jina lingine ambalo wewe hutakuwa unaonekana kama inavyotakiwa.
Ya, nilifungua ile akaunti kwa sababu ya kutengeneza. Natumaini akaunti mpaka itwa Academy. Academy ni masomo ya watoto. Unaona, Academy ni masomo ya watoto, vile vitoto vidogo vidogo vile ambao unasomea sanaa. Kwa hiyo mimi sitowapeleka shule ya sanaa, hapana. Nitawafundisha kila ambacho nitawafundisha mimi na nitaweka mbele wa kamera wazoee kamera na wacheze movie. Kadri gisi watakavyokuwa wanaenda na kuwa ndani ya kazi zetu, na ndio gisi watakuwa wazoefu wa kazi zetu ambazo tunazifanya. Na ndio maana nilionaga acha nifungue account. Hiyo account inaitwa Mark Film, ndio gisi inaitwa. Kwa sababu niko na yote iko chini ya usimamizi wa Revolution Empire. Niko na account yangu ya Gatuso Anyanga, pia nimefungua account ya Mark Film kwa niaba ya watoto na kwa niaba ya kukuza vipaji vya watoto hapa nyumbani kwetu, ili mradi kesho mtoto asije akasemekana kuwa alikosa kipaji, na nafasi zipo. Milango iko wazi, sibagui na napokea kila aina ya mtoto.
Okay, kwa mtazamo wako ili ambalo unalifanya labda hapa kwetu kamili Nyarugusu wa kwanza.
Sijalionaga, mimi ndo wa kwanza.
Wewe ndo wa kwanza. Na umejisikiaje baada ya kuwa the first one, mtu wa kwanza kutengeneza kitu ambacho ni cha kitofauti na cha kipekee kwa upande wako?
Na ndio maana niliwaambia mimi huwa natumia akili nyingi sana na ubunifu. Huwa sikurupuki kufanya kitu. Mpaka nifanye hivyo nilitumia akili nyingi na ubunifu, kwa sababu ninapoona tunapoelekea sisi watoto 2000, basi tusipowekeza watoto kwenye sanaa, naona maadili ya masomo kwa watoto 2000 ni kama kipengele kwao. Maana mtoto akifika miaka 13 ameshakuwa na jamulia mwenyewe. Kwa hiyo ikanibidi mimi nichukue wale watoto niwawekeze kwenye nafasi ya kisanaa za maigizo.
Oh.
Ili kwa kusaidia maadili ya watoto.
Hapo hapo kwenye Facebook channel yako kuna post ambayo niliiona ambayo kuna bimdada fulani ambaye anafanya muziki wa gospel ukawa unamkopea na Dogo Zuu. Na sio mara ya kwanza kuwa compare wasanii wa kike ama wanasanaa wa kike na Dogo Zuu. Hivi huwa unafanya vile kwa nini? Kisa Dogo Zuu ni mwembamba au kisa Dogo Zuu ana brandi au kisa Dogo Zuu ana pesa?
Mimi siwezi nikajua kama Dogo Zuu ana brand au ana pesa. Zile pesa ni za kwake, wala hazijatoka kwa kusaidia mtu hata mmoja. Kwa hiyo ni pesa zake, na mimi siwezi nikajua kama ana pesa au kama ana pesa. Huwa anamkompea Dogo Zuu kwa sababu anaifanya kazi ya kipekee, ni mtu ambaye yuko mwenyewe. Kwa hiyo nikiwa napewa nafasi ya kufanyia promotion msanii wa kike, huwa najisikia kumpatia mudi kwa kumzungumzia Domozu. Twa nisotangalo lito libyange Kiswahili. Mfupa una ulimi hauna mfupa. Kwa hiyo huwa najisikia kumpatia mudi msanii, kumkompea na mtu ambaye anafanya kazi kwa muda wote, ili ajisikie kuwa na mudi wa kuwa kwamba na mimi nikijituma kweli naweza nikapambana na Dogo Zuu. Maana hapa wasanii wa kike ni wachache, ni mwenyewe tu.
Na kila unapomzungumzia Dogo Zuu lazima uzungumzie ule wembamba wake kwamba kembamba sijui nini na maneno mengi sana ya shombo.
Ndiyo. Kwa sababu unaona kila nafasi inakuwaga na nguzo yake. Kama nyumba inakuwaga na nguzo, pia mwamba una nguzo. Kwa sababu nguzo ya mtu ndio inatengenezea hata nafasi ya madhaifu ya mtu. Kwa hiyo kupitia wembamba wake mimi ndo namugotea kama ndo madhaifu yake. Ila ambacho nampendaga ni kwamba hajichukuliagi kwa wembamba wake kuwa kuna madhaifu yake. Yeah. Ni kitu ambacho anakionaga kawaida sana, kifupi. Nikimwongeleaga hivyo.
Yeah, narudi upande wa sanaa ya hapa nyumbani kwetu. Ni comedian gani ambaye aliwahi kufanya kazi za nje au anafanya kazi za nje ambazo ulimkubali kuliko makomedian wote hapa kwetu nyumbani?
Ya comedian ambaye alifanya kazi ambayo nilikubali hapa nje ya kambi ni Jackson wa Kizazi Kipya. Jackson wa Kizazi Kipya ndo amecheza movie nimekubali ya Nyumba za Kupanga, nimekubali sana.
Ulikubali sana. Unajua Jackson licha ya kufanya comedian na Bambo, ashafanya comedy nyingi na Watanzania wengi, labda hizo zingine hujawahi kuziona ama ndo vile umeziona lakini bado hazijakuvutia?
Ya, niliziona hizo zingine sema zilikuwa bado kunivutia. Hii ndo nimevutiwa nayo zaidi sana.
Hii ndio umevutiwa nayo zaidi sana.
Ndiyo.
Au sio bana? Vipi kuhusiana na Kaluta Zezeta ambaye naye alifanya stand up comedy ambayo alifanya yeye na Bambo pamoja na Mkojani, na yenyewe nao ulionaje au umeipa asilimia ngapi au unaikompeaje na hii ambayo alifanya Jackson ambayo ni Nyumba za Kupanga bado inaendelea?
Ya, wote wamefanya ni idea nzuri na stori zao ni nzuri, lakini mimi ndo ya kwangu ambayo niliipenda ya Jackson ya Nyumba za Kupanga. Wala zote nilizifuatilia, na ila Kaluta ya sijui mjomba najua. Zote nilizifuatilia. Kwa hiyo nilitokea kuvutiwa na Jackson.
Tu. Labda ni kitu gani ambacho Jackson alikifanya kwenye ile movie yake ya Nyumba za Kupanga ambacho uliona ni the best sana ukasema hata hichi nimechelewa tu ningepita nacho?
Nilipenda maakta alio act mule, wameact vizuri sana. Na makomedian ambao wamecheza mule ndo amenifurahisha sana, wakina Brother K. Ndiyo.
Yeah. Labda hiyo nafasi ungepewa wewe, unahisi ungetisha kwa kiasi gani?
Natumaini ningefanya kama alivyofanya na ingekuwa ni zaidi ya alivyofanya, kwa sababu kitu kikianzika hapo kunapatikanaga kwa kupindua.
Au pindua meza? Ungepindua meza ya. Kupindua.
Inawezekana.
Kama ulivyosema kwamba season 2 ya Mahala itakuwa ni the best zaidi ya season 1.
Ndiyo.
Au sio bana?
Ndiyo.
Una lipi la kumpa Jackson kama pongezi au kama maua yake kuhusiana na kazi yake ambayo alifanya? Bado inatembea mtandaoni, bado watu wanaipenda, bado wanaikubali, ya hata mtaani pia bado watu wanaikubali vile vile.
Ya cha kumwambia ni kwamba hongera sana, na pia Mungu ambariki, aendelee kufanya vizuri kwenye kazi zake, kwa sababu hizi kazi ambazo tunazifanya ndo zinatupatia sisi misingi ya kijamii na kuendesha familia zetu ambazo zinatutegemea sisi. Kwa hiyo nimpatie hongera sana, pia nimtakie Mungu amzidishie kwa kila ambacho amekifanya.
Amzidishie.
Yeah.
Lakini kipindi ambacho unatoa hongera unaona kama vile kwa upande wa Gatuso kama kuna upoaji fulani, kama vile nampa hongera lakini basi haina budi, acha nimpe tu, lakini bado kama vile bado moyoni mwako mna kinyongo yani.
Hapana, mimi nimempa hongera tu. Nimempa hongera kwa kazi nzuri ambazo anazidi kuzifanya.
Basi nimalize na la kuwa promise watazamaji wako pamoja na mafans wa Benety Media, neno moja kwao.
Ya, nashukuru sana watazamaji wa Benety Media mpaka muda huu kwa kututazama. Basi ambaye haja subscribe ange subscribe ili awe kwanza kupata vipindi vya Benety Media, kwa sababu Benety Media bila nyie sio chochote kile. Inahitaji support yenu ili mradi iwe kubwa zaidi. Ya, pia niwajuze mashabiki zangu kuwa wanipe subira kidogo, lakini natumaini hivi soon nikiibuka kikazi watanichoka tena. Kwa hiyo nawapenda sana na Mungu awabariki sana kwa kutazama kazi zangu.
Asante sana.
Asante.
Nilisahau swali moja la mwisho, kati ya Kaluta na Bwana Jackson, yupi ambaye unaweza kufanya naye collab ya kazi aina yoyote tu ile
Wote naweza nikafanya nao.
kwa wakati huu?
Wote.
Wote.
Ndiyo.
Na unawashirikisha kwenye movie yako.
Ndiyo.
Asante sana. Jamani, muenjoy. Hapa ni Benety Media, ulikuwa nami mtangazaji wako Pendwa Jafri JK, nyuma ya kamera nikiwa na mwanangu wa kumuita Director Bond. Na sina mengi ya ziada. Ciao. Tukutane mwakani.